Tuko hapa Dubai, tunatumia ile 50,000 ilikuwa imebaki, badala ya kung'ang'ana na maisha, oh, nitafanya biashara gani? Ya tukule, Mungu atasaidia. Unajua unaweza invest biashara ianguke, but sherehe iwezi anguka. Sherehe biashara inaweza kataa, but sherehe iwezi kataa. Ukiingia kwa sherehe unafaulu mara moja, unafaulu kwa sherehe kabisa. Niko hapa kwa event moja kubwa sana ya Juvenalis Tourism second anniversary, one of the biggest tourism companies hapa Dubai, na itakuwa ni nzuri sana pia. Wewe unaweza waona wakutembeze na uambie umetumwa na Tom, wakupei bei nafuu, au sio? Watu nayo ukuwa wa ajabu. Unafundisha mtoto kuongea, akishajua unasahau, sasa unaanza kuongea kama yeye. Unafundisha mtoto unamwambia panda mgongo, sasa akishajua anaanza kusema panda gogo. Wewe sasa badala ya kumwambia panda mgongo unashindia gogo gogo. Sasa ni wewe umekuwa mtoto tena. Mtoto unamwambia mtoto ni kunywa yogurt, kunywa yogurt. Mtoto anajua kusema gat. So badala wewe kumwambia yogurt unamwambia nakuletea gat. Sasa wewe tena ni wewe unafundishwa ama ni yeye? Hmm? Mimi sijui watoto huku aje. Ni kama ile kitu ya sometimes mwalimu hakuwa anajua kitu anafunza. So alikuwa anategemea yule mwanafunzi mwerevu. Sasa akishafanya hesabu aone imekwama, anasema James, come show them, come show them. Sasa unaanza kufuata mwenye unafunza. Hiyo sijawahi elewa hiyo. Kwanza ya watoto ni mbaya sana. Na vile tu mtoto anafundishangwa hadi anashika. Na mimi nitakufundisha hadi ushike shamba. Hadi niko hapa karibu na airport vile mimi huambia, ndio hizi ndege zinaruka. Hiyo hii haina uongo. Kwa sababu hapa nimesimama ndio hii airport. Katani Gardens phase 6, ile 5 nimewaambia juzi imeisha. So kama ni invest here we only have 14 plots. Kabla ziende wekelea deposit kidogo sana, alafu shamba yako haitaenda, usio? Karibu sana, unaona kila mtu amejenga.
Honestly.
Hii ni kusema tu kweli, ukisikia wasichana wanasema ule jamaa ni humble, ati watu wanasema ule jamaa ni mpole sana, Ni roho safi, anaheshimu bibi yake.
Ule jamaa ni roho safi. Hana kitu.
Huyo hana kitu. Pesa huwa haijifichi kiasi hicho. Pesa haijifichi kiasi hicho. Alafu ukisikia watu wanasema oh, huyu msichana ako na ule jamaa kwa sababu ya pesa. Mpaka unajiuliza sasa wasichana watafute watu Sasa kwa sababu ukipata mtu ako na pesa unaambiwa uko hapo kwa sababu ya pesa.
Watu hawana pesa. Jamani.
Hai, wewe wacha bwana.
Wewe tafuta pesa.
Ati sasa ukipata mtu ako na pesa unajiambia wacha nitafute hana kwa sababu huyu ndaambiwa nachota.
Huyu wataniwekelea na chota.
Chota, chota ukuje nayo show Friday. Chota hiyo. Chota hiyo pesa, kuja nunua ticket this Friday na itakuwa ni noma sana. Love's made in Kenya, right?
Hapa Agile.
Agile.
Itakuwa ni hatari. Kumbuka ni old school edition. Tuko na wasanii wengi, tuko na surprise artist, tuko na kila mtu pale. So hii Friday chukua tiketi yako mapema mapema, tufanye ile kitu, au sio?
Au itakuwa nzuri. Umesema ni opposite airport.
Itakuwa Opposite airport.
Ah, basi.
Ukiwa Mombasa Road, opposite airport.
Mara hiyo hiyo. Situkutane. Mimi niko na kaunda yangu. Luku hatari. Kiatu toka Dubai. Alafu tuko hapa na fundi.
Fundi.
Fundi ndio huyu fundi.
Ukisikia mtu ameitwa fundi.
Wakamleta kwa Yesu wakasema, huyu tumempata akizini, tumempata kwenye tendo kabisa la uzinzi, tukamwambia toka hapo kwa uzinzi. Yesu akawauliza, mmempata akizini peke yake? Uzinzi alikuwa anachapa peke yake? Wakanyamaza. Yesu akawaambia, kama kuna yeyote msafi kabisa ambaye hajafanya haya, basi atoke amgonge mawe. Wakanyamaza, kumaanisha wote walikuwa wachafu. Mbona wameleta mmoja tu? Mbona wanarusha mmoja arushwe mawe? Lete wote tuwapige mawe. Yesu akamaanisha hivyo. Basi Ina maana kwamba Yesu aliona kwamba kuna vitu vingi sana za kufanya saa hii. Kuna watu ni wako njaa, wanataka chakula, angeenda kuwatengenezea. Watu ni wagonjwa, anataka kuwaponya. Watu wako na matatizo mengi sana. So hatuwezi kaa chini ati tuangalie huyu mmoja amezini. Sawa? Yesu aliona hivyo. Watu wako hapo, labda anataka lazima awaponye kwa sababu system za hospitali za matibabu zimechenjiwa tu na lazima, kwa hivyo vitu zinakuwa mingi kabisa, lakini wameleta huyu mmoja tumpige mawe. Mbona wote hawajakuja wapigwe mawe ama wakuje waambiwe makosa iko wapi? Unapata? Kwa hivyo kukawa kuna vitu vingi za
fact, this here ambayo unaona inakaa boat is the only 7-star hotel we have in the world. I believe so. Kwa sababu Kenya sijaiona hata 6 star. We only have 5 star. This is the only 7 star hotel ukiangalia pale, na tutakuwa tunaenda kuingia pale, tutaingia tuone iko na nini, lakini kwa ndoto siwezi kutoboa sasa. So nyinyi, this is the closest we have come to a 7 star hotel. This is the closest I have come. And of course, kwa hii video, nyinyi mko nyumbani, that is the closest you've come to a 7 star hotel so far. Maybe Kenya wataweka, sijui Vision 3050, I don't know. You never know. You never. Yani mimi napambana naenda mahali kama hapa, alafu nikipost picha hapo chini unaanza kusema hata mimi nilikuwa hapo, ati hiyo mahali najua. Unajua unataka kuonyesha watu ati sio mimi peke yangu, eh? Mimi ndio nimefika hapa. Hii ni Dubai. In fact, mimi sijawahi ona maajabu kama hii. This is the heart of Dubai. The tallest building hii inaitwa Burj Khalifa. Ukiangalia hapa unaona maji ina dance, maji ina Kenya pia tunaweza kuwa hivyo tukitaka. Tukitaka tunaweza kuwa hivyo. Ni vile tu sasa, lakini tukitaka. Mazuri nimepata. Unajua huyu ndugu ni Mkenya. Huyu ni Mkenya. Na wacha nikwambie kitu anafanya. Imagine, kwa sababu Dubai hakuna chakula cha Kenya, ameamua kuletea Wakenya chakula hapa. Talk of any unga, unga zote uko nazo hapa. Ndengu, nini, uko nazo hapa. Anaitwa Euro Gulf. Yeye ndio CEO.
Yes, sir.
Mtu yeyote wa Dubai hawezi sema ati sikulangi chakula ya Kenya kwa sababu haiko. Imeletwa hapa. Hakuna haja ya tena kuenda kubeba ati chakula imesiagwa airport wanadhani ni cocaine. Kwa sababu umebeba unga. Saa hii yeye anakuletea, unachukua hapa Dubai. Kwa hivyo Euro Gulf ako hapa, details zake zitakuwa hapa. Kama wewe uko Dubai, this is the best time. Unachukua chakula yako, unakula, si ndio? Au sio?
Kabisa.
Unataka kuambia nini? Imagine ulale, umelala usiku, alafu ushtuke usiku, chini yako kunakaa hivi chini we uamuke tu kwa ndoto ujipate umeshikiliwa ni neema za Mungu. Najua maadui hapo wako hapo wanaomba sipasuke. Hapa ni Dubai. Hapa ni Dubai, inaitwa Dubai Frame. Dubai Frame. Wale mlikuwa mnasema niko Malindi, ndio hii Malindi Frame basi. Natoka safari, kila mtu ananiuliza umetuletea nini? Ni kama mahali nilikuwa naokota vitu nikuje nikigawa kwa barabara. Hiyo sali haina tofauti na wale wanaulizanga mazuri mazuri ngani? Wacheni hizo maswali bwana. Nimewaletea nini aje? Eh? Ni kama hii kitu watu wanasemanga na usalimiane na uwasalimie, usalimie nani? Hakuna mtu anasalimiangwa. Eh? Yaani siku hizi mtu hawezi enda safari yake, break yake, ati holiday kwa sababu ataulizwa umeleta nini. Cheni hiyo mchezo. In fact saa hii sitakuwa naenda hizo safari. Juzi nimekuwa South Africa, kila mtu ni umeleta nini. Takuwa nakaa kwa nyumba na kunywa juice bwana. In fact hii ni break enough. Wale mmewahi onja hii, wale wa Minute Maid mnajua. Hii ukipiga hii mawazo inarudi katikati. That's why inaitwa the Minute Maid break. Try this one, thank me later. Usinishukuru saa hii. Later ukishapiga break yako safi.
Saa hii hakuna watu wako na stress kama watu warefu. Ukijaribu kupost picha yako wanadhani una copy Jensi Goliath. We, saa hii watu warefu muwaezi post sasa. Otherwise watu wanasema we, huyu anakuwa mrefu ndio apewe pesa. Wanadhani umekuwa mrefu leo. Watu saa hii ukipost picha ukiwa mrefu wanadhani ati sasa umekuwa leo kwa sababu Goliath ako hapo. So watu warefu msipost, wache watu wafupi tupost, wache wafupi pia tupate tunashindana na nani. But otherwise, ngoja Brandly kwanza. Kama wewe ni mrefu kaa kwa nyumba, usitoke town, usitoke.
Ati yo umepata pesa na uwezi inua watu wa kwenu. Oh, sijui unakula nyama uwezi inua watu wa kwenu. Kwa nini mmelala? Ndio nakuinua kwa nini? Eh? Wengine wamelala tu ati wewe pata pesa kuja uwainue. Eh? Wewe umeng'ang'ana vile unaweza. Umeenda huko unatembea mguu Nairobi, umepata kidogo, ati anakupata ati yani unakula nyama na ndugu yako ako nyumbani anateseka. Utatesekea huko nyumbani kwa sababu hakuna haja ati wewe umeng'ang'ana, wewe ndio umeinuka kwa familia. Wale wengine wanakuvuruta, unarudi nyuma, ati unajaribu kuwainua. Uko hapa tu ni kuwainua, unawainua, unaanguka, wao wanaenda. Alafu unajua ukishaanguka, wewe ukishaanguka na wewe ndio ulikuwa unawasaidia. Ukishaanguka wanasema unaona, huyu ni mjinga, alikuwa anaringa na ulikuwa unawainua. Usidanganyike hiyo kitu. Ati yo huyo wewe unajenga na hujasaidia watu wa kwenu. Oh, wewe unanunua mashamba wakati watu wa kwenu hawajakula. Nani anakukataza kukula? Kula. Kula, kwani ati sasa mimi siwezi ona kashamba kazuri ninunue kwa sababu ati wewe uko pale nyumbani hutaki kusimama, hutaki kung'ang'ana, wewe unataka uinuliwe tu. Watu msidanganyike. Mtu anainuka ni yule anataka kuinuka. Akitaka kuinuka mwambie kuja. Twende. Twende kwa sababu unainuka, sio ati umelala uinuliwe. Mimi niko hapa nanunua kashamba ka 1.1 million. Tumekawia sana bila kukuja Joska. Wewe unaanza kuniambia oh, unanunua shamba ya 1.1. 1.1 nitaiona wapi lini? Joska ndio tumerudi after sijui mwaka mzima, ndio tunarudi kuuza shamba ya 1.1 million. Less than 10 minutes kutoka Joska Center uko hapa. Sasa nione ningoje ishe? Pia wewe usingoje ishe ati kwa sababu wanasema inuana. Kuja chukua hii shamba ya 1.1 million Kenya shillings. This is the right time. Invest in Joska 1.1 million Kenya shillings. Joska Crest, uko na shamba yako hatari sana. Ona watu wamejenga, watu washaanza kujenga. In fact vile tumelaunch tu mtu amemwaga mawe. Unaona? Kwa hivyo ni wewe ukaribie hapa na mambo yako itakuwa sawa, au sio? Karibu Fanaka Real Estate, invest in Joska.